Manchester City inaendelea na mipango ya kuimarisha safu yake ya kiungo huku ikitajwa kuwa tayari kumsajili kiungo chipukizi wa Lille na timu ya taifa ya Morocco Ayyoub Bouaddi. Taarifa zinaeleza kuwa City inataka kumuingiza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, jambo linaloonyesha imani kubwa inayokuwa kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18. Hatua hiyo inakuja wakati City ikijiandaa na mabadiliko katika safu ya kiungo. Mustakabali wa Rodri umeendelea kuzua mjadala kutokana na taarifa zinazomuhusisha na kuondoka, huku klabu hiyo ikiwa tayari imemsajili Elliot Anderson ili kuongeza nguvu katika uwanja. Endapo Rodri ataondoka, Bouaddi anaweza kupata nafasi ya haraka ya kuonyesha uwezo wake katika ligi kuu England. Bouaddi amekuwa mmoja ya vipaji vinavyofuatiliwa zaidi barani Ulaya baada ya kung'ara akiwa Lille na timu ya taifa ya Morocco. Kiungo huyo alicheza mechi kadhaa muhimu katika mashindano ya kimataifa ya hivi karibuni, akionyesha utulivu, uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, kupiga pasi sahihi na kucheza kwa kujiamini licha ya umri wake mdogo. Pia mchezaji huyo aliweka rekodi ya kuwa mmoja wa wachezaji wadogo zaidi kucheza katika kikosi cha kwanza cha Lille mwaka 2023. Mbali na Manchester City, klabu za Arsenal na Chelsea pia zinaripotiwa kuvutiwa na huduma ya Bouaddi. Ripoti mbalimbali kutoka vyombo vya habari vya Ulaya zinaeleza kuwa Lille inaweza kutaka ada inayokaribia pauni milioni 85 iwapo itakubali kumuuza mchezaji huyo, jambo linaloonyesha thamani kubwa ambayo klabu hiyo inaona kwa nyota huyo wa Morocco. Hata hivyo, hadi sasa hakuna makubaliano rasmi yaliyotangazwa kati ya Manchester City na Lille kuhusu uhamisho wa Bouaddi. Kinachojulikana ni kwamba Manchester City inaendelea kumfuatilia kwa karibu huku ikitathmini namna ya kuimarisha kikosi chake kabla ya msimu mpya kuanza. Kwa update zaidi za kimichezo na burudani kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Tufollow kama Kasako Media. Jina langu naitwa Official Diaga.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.